Ndugu yangu Mkenya kawaida yule mdogo, ninauliza kwa pole ya kwamba capitation ya education, lugha ya Kiswahili, ile pesa ya kufadhili elimu ya Mkenya ipo wapi? Ama ni nani huwa anakula pesa ya kufadhili elimu ya Mkenya tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue mamlaka ama uongozi wa taifa la Jamhuri wa Kenya? Ndugu zangu, kila mara ya kwamba tunasikiza kwamba tumetuma ama tumetoa. Wiki iliyopita ama wiki mbili iliyopita, waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o alitamka ya kwamba watatoa zaidi ya bilioni 48.8 pesa rasmi ya kufadhili elimu ya mwana Kenya. Swala ambalo tunauliza, tangu wiki mbili ilivyotamkwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Kenya John Mbadi Ng'ong'o, hatujaona hizo fedha. Swali ambalo ninauliza on behalf ya people ama on behalf ya wananchi wa Kenya, ni nani huwa anakula pesa zetu ya elimu? Aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki alipochaguliwa mwaka 2002, baada ya mwezi tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki aliwekeza pesa ya kufadhili elimu ya Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa nne, mtoto wa Jomo Kenyatta, pia alipochukua ushukani wa uongozi wa taifa hili mwaka 2013, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliongeza fedha maradufu ya kuhekimu elimu ya Mkenya ule mdogo. Swala ambalo tunauliza kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na marafiki zake, je, kwa nini mnachukua Wakenya kwamba ni wajinga sana? Ya kwamba nataka kufahamisha Wakenya kwamba tangu Ruto achaguliwe, capitation ya education, fedha ya kufadhili elimu yetu kama Wakenya halipo, inaliwa na uongozi wa tawala ya serikali ya Kenya Kwanza. Swala ambalo tunauliza, kwa nini Mheshimiwa Rais anatubeba ujinga? Na wale ambao wanashabikia serikali yale kwamba wanasema kwamba Ruto tano tena, je, mnaona maisha ya watoto wenu inaharibiwa? Pili, mnaona ya kwamba jinsi elimu ya Kenya inadorora kwa sababu uongozi duni ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Tangu Mheshimiwa Rais achaguliwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya, tumeona mambo ya kuingiliana na mambo ya elimu ya Mkenya. Education ama elimu ya taifa letu inazidi kudorora kila hukuchao kwa sababu ukosefu ya umakinifu na ubunifu ya kuweka kiongozi ambaye anafaa kusimamishia elimu ya taifa la Kenya. Tulikuwa na waziri wa elimu ambao alikuwa muoneaji wa ugavana wa kiti ama muoneaji wa ugavana wa kule Kisii na chama cha UDA, Mheshimiwa aliyekuwa waziri wa elimu. Tunashindwa. Lazima ukue wewe ni mwanasiasa ndio upewe ukue waziri wa serikali ya Kenya Kwanza. Tuliona ya kwamba Machogu halilemewa. Machogu hakukuwa na skill yoyote kwa sababu hakusomea elimu, ila Machogu alisomea kitu ambacho kinajulikana kama political science, ambapo ni mwanasiasa, haelewi mambo ya elimu. Lakini Mheshimiwa Rais William Ruto halimpea kwa sababu alikuwa mwana UDA hatari, alisimama na tiketi ya chama cha UDA kule Kisii kama governor. Swali langu ya pili, baada ya kubanduliwa Mheshimiwa Machogu kama waziri wa elimu, tumeona tena hakaletwa tena mwingine pia ni Mkisii yenye haelewi masuala ya CBC, haelewi masuala ya elimu ya taifa la Kenya. Tunashindwa. Kwa nini tunataka kuharibu elimu ya Mkenya? Ama nia ya Ruto ni kudhalilisha mwananchi ule mdogo azidi kuwa na ujinga kama serikali ya Moi, ili tusijue mengi maovu ambayo inafanyika ndani ya taifa letu ya Kenya? Ndugu zangu Mkenya, wewe unayosabikia William Ruto, tarajia kukaa na mwanao kule nyumbani ukiteseka kwa sababu fedha ambayo iliwekezwa na Uhuru Kenyatta, fedha ambayo iliwekezwa na Mwai Kibaki, Mheshimiwa Ruto ameondoa. Anataka mwanao azidi kuwa maskini na mwanao azidi kuwa na ukosefu ya elimu, kwa sababu wewe ni mjinga, unamshabikia bila kufahamu muhimu ya elimu.
Chuo kikuu university. Ruto pia amemuingilia ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto amekuja na new system ambayo inasema ya kwamba lazima ukuwe na zaidi ya 100,000, 100,000 ndio upewe mkopo. Nauliza swali ya kisensi sana. Ruto anatubeba ufala ama tuone sisi ni wakumbavu sana? New funding model. New funding model. Kwa nini Ruto amekuja na new funding model? Kwa sababu anadhani sisi ni wajinga, ati nasema new funding model lazima waweke vigezo. Wewe ni maskini kiasi gani? Wewe ni maskini kiwango gani? Kisha tukupee mkopo ya kusomesha mwanao katika kwenye chuo kikuu ya university. Mkenya mwenzangu, bila kumakinika na tusipotoka kwa ujinga ya kushabikia William Ruto na mambo ya kudanganya Mkenya, nataka nikuhakikishie utakosa elimu, na baada ya mwanao kumaliza elimu utakaa naye katika kwenye milango yako, kwa sababu hakuna ajira ambayo Mheshimiwa Rais atakayotengeneza, kwa sababu hana haja na wewe mwananchi mdogo. Lazima tujichanuke, tuulize hizi fedha zote iliyowekwa katika kwenye bajeti ya mwaka 2023, 2024, 2022 Uhuru aliwekeza. Swala ambalo tunauliza, hizi hela zote ya kufadhili elimu ya Mkenya ule mdogo zipo wapi? Na ni kwa nini haitolewi? Na ni nani huwa anakula? Na ni nani huwa anapora? Mkenya, this is the right time tuanze kuuliza Rais William Ruto ukweli, na tunataka kujua kiini na sababu hela zetu ya elimu ziko wapi na ni kwa nini haitumwi kwa mashule. Tunataka kujua. Na hii tunauliza Mheshimiwa John Mbadi, 48.8 billion ambao ulitema yasema kwamba umetuma zipo wapi na ni nani huwa anasimama na hizi fedha? We cannot tolerate nonsense. Na this is our country, we must to ask our money. Kwa nini pesa hizi haifiki kwenye shule, lakini wafisadi wanazidi kutudanganya kwamba wametuma pesa, lakini walimu wakuu wa mashule wanasema hawajapata pesa? Mimi nasema kwamba lazima tuambiwe ni nani anakula pesa ya elimu ya Mkenya bila kudanganywa. Lazima tujue fedha zetu za elimu zipo wapi. John Mbadi, William Ruto, tunataka kujua, na waziri wa elimu, tunataka kujua fedha zetu ya elimu zipo wapi bila kudanganywa tena. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Lazima kileweke. Tunataka ukweli ya elimu ya Mkenya.